Our goal and aim is to ignite a sparkle in you, to initiate interest in science. That is why we're doing a popularization of science through this magazine. It should be your helper, assistant, some extracurricular material which we hope you find interesting. May I ask you to share, after some time, a feedback from you and from your students, if that's possible.
Shukrani sana kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania, hasa kutuchagua sisi wachache kuwakilisha wengine. Najua ni shule nyingi ambazo zina sifa nzuri tu za kuwakilisha wengine, lakini tukachaguliwa sisi shule tatu. Kwa namna hiyo basi niwashukuru sana kwa kutupendelea, na tunaomba muendelee kutupendelea zaidi hata katika vipaumbele vingine vya miundombinu ya shule zetu. Asante sana.
Lakini kikubwa pia ni washukuru Baobab, asanteni sana kwa ajili ya msaada wa vifaa hivi vya kusomea. Niahidi au niagize kwa walimu wangu tukatunze vijarida hivi, vifuate taratibu zote za kiserikali kuingizwa kwenye reja na ziwe zinaazimishwa kwa maandishi ili tuweze kuvitunza hadi kwa vizazi vingine. Lakini pia niwaombe tuendelee kutoa ushawishi kwa wenzetu wadogo wa olevo kupenda masomo ya sayansi. Tumemsikia mgeni rasmi ambavyo ametueleza mambo mengi, lakini pia kazi nyingi sasa hivi tunazifanya kwa mfumo. Kwa hiyo kama hutaijua sayansi, automatically hata kazi utaikosa.
Serikali pekee haiwezi kumaliza mambo yote nchini. Kwa hiyo tunashukuru sana wenyewe wadau kwa kuona umuhimu wa kuona namna ya kushirikiana na serikali katika kuhamasisha ubunifu, sayansi na teknolojia kupitia majarida haya. Rai yangu tu kwa wanafunzi wetu, na sisi tulikuwa wanafunzi, nyie mnapata fursa pana zaidi. Kwa hiyo muitumie ipasavyo. Mmehamasishwa hapa kushiriki kwenye Makisatu, mmeshirikishwa kwenye Samia Scholarship, ni jambo la muhimu sana. Nyinyi mnachodaiwa ni kusoma kwa bidii na kujituma. Mazingira yetu ya kusomea yamekuwa yakiboreshwa siku hadi siku. Kwa hiyo yanawajengea nyie mazingira mazuri ya kufanya vizuri zaidi.
Tumefurahi sana kuona kwamba mnatambua kwamba kuna wanafunzi ambao wanahitaji motivation ya kusoma masomo ya sayansi, especially girls. Naona wasichana wengi huwa tunakwama sana, tunaona mambo ni magumu. Tunashukuru kwa sababu ya majarida haya, tunaamini ya kwamba tutayatumia effectively vizuri ili tuweze kuimprove technology ya Tanzania tukimshika mkono Mama Samia.
Sisi kama Baobab Shalom tunasema tupo tayari kuungana na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kupitia mamlaka hizi za elimu ikiwepo Mamlaka ya Elimu Tanzania na wizara, tunasema kwamba tutakuwa bega kwa bega na wao katika kuhakikisha tunawapa kilicho bora watoto pamoja na wanafunzi. Kama mnavyojua, tupo kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, hivyo basi ni wajibu wetu sisi kama wadau mbalimbali kuweza kuimarisha mifumo mbalimbali ya kuwafanya watoto wetu waweze kupenda masomo haya ya sayansi.